Na ni kweli pia matatizo mengi mimi naletewa wengi ni mashehe.
Allah Allah.
Mimi nishaletwa tatizo na mtoto wa kike, ameniambia tatizo, alafu mwisho kabisa ananiambia shekhe, huyo ambaye sasa mimi sitaki unijue, lakini huyo ambaye ananifanyia mambo haya ni mwalimu wako kakufundisha wewe fulani bin fulani. Naambia hiyo kesi ipeleke kwa fulani, mimi siiwezi. Ni mwalimu.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Na ni kweli pia matatizo mengi mimi naletewa wengi ni mashehe.
Allah Allah.
Mimi nishaletwa tatizo na mtoto wa kike, ameniambia tatizo, alafu mwisho kabisa ananiambia shekhe, huyo ambaye sasa mimi sitaki unijue, lakini huyo ambaye ananifanyia mambo haya ni mwalimu wako kakufundisha wewe fulani bin fulani. Naambia hiyo kesi ipeleke kwa fulani, mimi siiwezi. Ni mwalimu wangu anifundisha. Hapa kuna kitu nataka nizungumze kuhusu dini. Watu dini hawaelewi. Ile kuambiwa umuoe mwenye dini na mwanamke aolewe na mume mwenye dini. Ukisikia kwamba mtu oa mwanamke mwenye dini au olewa na mwanamume mwenye dini, maana yake ni mtu ambaye ameisoma dini kiusahihi, akaifahamu kiusahihi, alafu akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini, ndio mwenye dini. Lakini kuna watu wamesoma dini, tabia zao mbaya, hawayafuati mafunzo ya dini, huyo hana dini. Mwenye dini ni yule ambaye kaisoma dini kisahihi na akayafanyia kazi yale mafunzo ya dini. Simlaumu wa binti kukataa hivyo, kwa sababu ameona kuna hao wanaoitwa mashekhe, maustadhi wengi wamesoma dini, lakini mafunzo ya dini hawayafuati. Tumeona madudu mengi sana. Lakini kama kweli mtu ana dini kweli, baada ya kufanya, maana usikubali tu watu, lazima ufuatilie. Mbona mambo yako mengine mtu unafuatilia kweli kweli mpaka unaenda kuchukua kile kitu, lakini kufuatilia mke, kufuatilia mume, mtu ni mara moja tu. Tusijidanganye, watu wengi sasa hawataki dini, wanataka mahips, mtoto kajaliwa, mtoto ana macho makubwa. Na sana sana watoto wa kiume wanasema hawataki kuoa goalkeeper, anamtaka mtoto mwenye kazi yake ili akabweteke ile mtoto wa kiume. Wakati umeambiwa ya mashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawaj, ili ukamlishe ukamvisha kila kitu. Wewe wataka mkasumbuane na mshahara wake, umlazimishe mshahara. Ugomvi unatokana na mshahara wake, wakati huruhusiwi hata senti 5 yake kuitumia. Mwanamke hata awe tajiri kiasi gani, wewe maskini, kama umemwoa yeye haruhusiwi kutoa yani senti 5 yake mpaka atake yeye mwenyewe. Lakini leo vijana wetu wanasema sioi goalkeeper, wasivyokuwa na adabu, wakati wazazi wao walikuwa magolikipa mpaka leo wamefikia hapa. Hii yote ni kutaka hiyo kule kwe, kama mnavyosema vijana kwa kibenteni, Mario nini. Fanya kazi, mlishe mkeo, raha ya mke bwana, umlishe shehe, umnunulie nguo na nini. Lakini wewe ukifanya hivi, hebu nikatie kidogo hapo nini, upuuzi huu. Mwacha kukatie mwenyewe. Lakini si moyo mpaka sijui awe na kitu gani. Yaani watu wanaoa kwa sababu ya kuendesha maisha, sio ile nia, sio lile lengo lilokusudiwa na sheria. Tuoane kwa ajili ya kuendesha maisha, na ndio maana ndoa zetu hazidumu. Tuoana kwa sababu nini? Ya kuendesha maisha yetu. Haiwezi kudumu. Lengo liko sivyo kabisa tulivyopangiwa tuoe. Kwa hiyo ndugu yangu, huyo mwanamke labda alichunguza akaona hivyo, lakini kama kweli mtu amekwenda ana dini, ni ustadhi, na yeye atakuwa ana tatizo, ana malengo yake na yeye. Lakini mwanamume mwenye dini ni yule ambaye kaisoma dini vizuri, akaifahamu na akayafanyia kazi yale aliyoyasoma, mafunzo ya dini. Na mwanamke ndivyo, wala sio kuvaa kanzu na kofia, wala kuvaa nikabu na jilbabu na nini, vitendo. Na
Mashallah. Siku hizi wanasema wengine wanapenda vitonga, wanataka wanawake vitonga, ndio mteremko tu, wana hela zao.
uzuri unaondoka, mali akiwa bakhili asipokupa inakuwaje?
Karibu Sheikh, swali lako.
Ndio nyumba hakuna tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Bwana Abubakari Rozaua.
Isogeze kidogo kwenye mic.
Naitwa Bwana Abubakari, natokea Magomeni. Nilikuwa nauliza, mimi ni mzazi, nimekuwa na binti wa kike, akaja kijana kuja kuposa, lakini baada ya kuja kuipokea ile posa nikamchunguza huyu muoaji kwamba ni fasiki, yani ni mtu ambaye hana tabia nzuri, hana akhlaki, zile tabia za Kiislamu.
Wanaomba kidogo kisha swali ulirudie kipaza sauti nichukue kidogo ile swali arudie
Kazi
Sasa je, nikikataa yake nitapata dhambi mimi? Amekuja kuposa mtoto wangu, mimi posa yake nimekataa kwa sababu nimemchunguza kwamba tabia zake sio nzuri. Je, hukumu yake ni nini kwangu?
hiyo. Mzazi anapokuja mtu kwake kumposa binti yake, sio kukubali tu, unatakiwa uangalie maslahi ya mtoto wako, uangalie maslahi ya, na sio maslahi ya kidunia kwanza, maslahi ya kiimani, ya kidini. Je, mwanangu napompeleka ninampa mtu ambaye atamweka kwenye mazingira ya kumpeleka peponi, ya kumtii Allah, ya kumcha Allah. Mwanangu ni mcha Mungu. Je, huyu nayempa ni mcha Mungu? Angalia maslahi ya mtoto wako kwa mambo yote haya. Kama utaona maslahi ya kuna, hata kama mtoto amekufa kiasi gani, kwa sababu mtoto wa kike huwezi kumteza nguvu kumwozesha unayemtaka wewe, hapana, sheria haitaki. Lakini unatakiwa wewe kama mzazi uangalie maslahi ya mtoto wako, sio maslahi ya kidunia kuangalia pesa. Je, huyo unayemwozesha ni mcha Mungu? Mtoto wako ataendelea kuchoma, hata kuna kunyanyaswa na nini, hayo mambo ya nani yapo, lakini kwanza ni dini. Ikiwepo dini ndio pesa, dini ndio uzuri, dini ndio kila kitu. Kwa hiyo kama umeangalia maslahi yake mtoto wako huna kosa, lakini kama umeangalia maslahi yako umekataa tu hivi hivi, unakosa. Lakini mzazi lazima akija mtu uangalie maslahi ya mtoto wako, maana kuna watoto wameozeshwa watu wenye pesa wananyanyasika kweli kweli, mtu mpaka halali mtoto wa kike hapati usingizi kwa manyanyasiko, mpaka anasema yote haya ni baba, Mwenyezi Mungu huyu babangu, mlaani babangu ndio amenifanyia yote haya. Kuna watu wanalaaniwa na watoto wao. Wewe umelala unapata usingizi, lakini mtoto wa kike hapati usingizi. Jamaa liko huko sijui saa 7 za usiku ndo anakuja tena, akija saa nyingine ana kimada na nini, ambaye wewe ukiweza kaa baki, huwezi ondoka. Watu wanawauza watoto wao wanakuwa kama tungule. Heshima ya ubinadamu haipo kwa tamaa za pesa tu. Bal tuthiruna alhayata dunia. Nini bwana? Lazima tuangalie utu. Mtoto wako akapate sehemu nzuri, apate usingizi na nini. Mume awe ni mume wa kikweli kweli, mwenye dini kama tulivyosema. Kwa hiyo kama wewe umeangalia maslahi ya mwanao, safi. Sio maslahi ya kidunia. Angalia maslahi yake ya akhera kwanza. Mume ambaye utampa, je, atakaa naye vizuri? Ile waashiruhunna bil ma'ruf ataifanyia kazi. Mcha Mungu akimchukia mwanao hamdhulumu wala hamdhalilishi. Lakini mtu ambaye si mcha Mungu akimchukia mwanao atamdhalilisha mpaka roho itakuuma. Kwa hiyo ndio maana kwamba umuozeshe mwanao mcha Mungu, hatomdhalilisha. Hata akimchukia atalinda haki zake kwa sababu anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah, mashallah. Naam, swali la mwisho kabisa kwa Sheikh pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu limeanzia kwa kuhusu, itabidi liendeleze hilo swali. Bwana amelianzia hapa hilo hilo tunaenda mbele yake sababu. Sasa kuna bwana hivyo wanaosema alishakataa mwanamume tayari, mzee ashamwambia binti yake, huyu bwana mimi simtaki, kutokana na historia yake ambayo mwenyewe anaijua, alifuatilia akakataa. Sasa katika kufuatilia yule mwanamke akaenda kwa wazazi wake, yani kwa wazazi wengine wale baba wakubwa, baba wadogo, sijui nani nani, na wote wakawa pamoja na mzazi wale mwanamke. Akaona patosha, akaenda BAKWATA. Kufika BAKWATA akaelezea, bwana, babangu mimi hataki kuniozesha sababu zake hizi hizi hizi. Mzee akaitwa, kuitwa akawaelezea, bwana, mimi huyu kijana simtaki rasmi, simtaki, na nilishakula kiapo hapo nyuma kama huyu hataolewa na huyu kijana, endapo ataolewa mimi si baba yake, Lakini mwisho akatoa akasema, lakini ikitokea mtamwozesha nyinyi, anamwambia BAKWATA, kama mtamwozesha nyinyi mtaweza kumwozesha, muozeshe, lakini mimi simo. Sijui kutokana na madhehebu yule alikuwa ni ibadhi, kama kutokana na madhehebu yangu kabla hapo nilipokula sitaweza kumwozesha huyo kijana. BAKWATA wakamwita kijana yule, wakaozesha kutokana na ile tamko la mzee alilosema, kama mtaweza kumwozesha muozesheni. Je, hii ndoa hapa imepita rasmi ipo au
Sasa wewe umesema umeenda BAKWATA, kuna mashehe wana elimu.
ndio? Lakini wakaozesha, lakini hata wameozesha mzee mwenyewe bado akakunja.
Wao wametumia vigezo mpaka wamemwozesha, kwamba wameona ni sahihi wanachokifanya, ndio imesihi.
Kwa maana hiyo ndoa imesihi.
Ndio maana kuna mambo mengine mtu anaweza akafanya jambo Allah halitaki wala mtume halitaki, lakini akatumia ule ubaba wake tu kwamba basi wewe si mwanangu. Hiyo anajisumbua hiyo. Kinachoangaliwa ni sheria. Sheria inasemaje? Mtoto wa kike anataka kuolewa, aliyekuja na vigezo vyote vya kisheria, wewe unamkataa kwa sababu humtaki tu, pengine sababu za kisheria wala huna, unataka kumdhulumu ule mtoto. Anaozeshwa na nani? Na kwa kadhi anaozeshwa, wala kuna mushkeli, kwa sababu sababu zako hazina msingi, haziko kwenye dini, zako wewe binafsi tu wewe mwenyewe, hazizingatiwi kisheria, ataolewa. Ila tu kama mtoto mwenyewe ameona, basi mwenyewe nitaka msimuudhi tu baba yangu, basi nitasubiri, basi ni yeye mwenyewe. Lakini huwezi kutumia nani ubaba basi ukafanya unavyotaka wewe, kwa sababu na wewe uko chini ya sheria. Sawa? Naam.
Inshallah, maswali mazuri yamekwisha, tumestafidi na mada, lakini swali la mwisho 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 kabisa, hii nampa upendeleo Sharif Hassan, naye ana swali nataka kuuliza. Kwa hiyo swali ya tafadhali, mashukuru.
Hata kuchangia, hata kuuliza.
Nataka kuuliza shekhe, hapa tumeelezwa ama tumeulizwa kwamba lau mzazi atakataa binti yake kuolewa, binti ana haki kwenda kwa kadhi kujiozesha.
Du.
Je, kijana mwanamume anataka kuoa, ima mzazi wa kike ama mzazi wa kiume, kwamba mimi mtu huyo sitaki umuoe, kama kumuoa huyo mimi si radhi, kama make mara nyingine sababu nini? Ni mweusi. Hana sababu miskini yule binti alokataliwa ni mweusi tu, ama ni mweupe tu, ama nywele zake si laini, ama pengine jina tu. Utakuniletea mkwe mkwangu ana jina kadha, basi sitaki mimi, na tena si radhi kabisa kumuoa mtu huyo. Je, hapa vipi shekhe?
Na mshekhe wangu, hizo sio sababu za kisheria, ila tu mimi na mimi ushauri wangu, asikilize wazee wake, wabil walidaini ihsana, pia wana nafasi, kwa sababu pia ukioa lakini wazazi wako hawako pamoja na wewe, hiyo ndio unaionaje? Mkwe wamtaki, hata ukienda naye kule wewe unaisikiaje? Azungumze na wazazi wake vizuri, wamuelewe na nini, si vibaya kama akiwasikiliza wazazi wake. Mimi naona sio mbaya, pamoja na kwamba hawako kwenye sheria, si haramu akifanya hivyo, basi baba nasikiliza wazazi wangu, sio mbaya. Mpe pia nafasi mzazi. Pengine kutakuwa kuna kheri zaidi hapo, kwa sababu unafanya ya Rabbi, hao hawako kwenye nani sheria, lakini nataka kuwaridhisha wazazi wangu, kwa sababu wanachokifanya na wao ni wape ule unani wao, uzee wao, sio mbaya, sio mbaya.
Inshallah, asante kwa swali na majibu mazuri.
Na cha kwangu,
Naam. Karibu.
mimi nina jambo nataka kuzungumza.
Tayeb.
Lakini si Sharifu, unanipa ruhusa, nina jambo nataka kuzungumza.
Bila shaka.
Baba Kiruwasha Center. Baba Kiruwasha Center. Jamani, Vikindu pale nimefungua na kituo cha ushauri nasaha na kufundisha mabinti wanaotaka kuingia kwenye ndoa na vijana wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Karibuni sana Vikindu. Tutatoa matangazo yetu, lakini kama mlijue hilo. Alafu pia nasema kwa sababu nini mwe? Sababu nini shehe? Kuna Baba Kiruwasha Official TV. Subscribe, tuungeni mkono. Kuna mambo mengi hapo. Kuna mengine tutazungumza huko, kuna mengine mtapita, na pia karibuni kwenye hicho kituo inshallah. Mpaka hapa matangazo yatafika inshallah.
Tumeongea sana mambo ya ndoa kwenye media. Sasa tumeona tufanye na nini, na tunafanya hivi sio kama tuna tamaa ya kitu fulani, hapana. Allah ametupa vitu hivi, tunataka tuvifikishe kwenu, mshindwe wenyewe, ili kesho tukikumbana mbele ya Allah tuwe na maneno ya kusema, nilifika Kigamboni, niliwaambia ya Rabbi, ni wao wenyewe. Kwa hiyo wama alaya illa albalaghul mubin, nimewafikishia kazi kwenu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni kuombe tena Sheikh Abdurrahman utufanyie majumuisho kwa ufupi mada yetu hii ya leo. Nini unatuhusia, nini unatutaka tufanye katika ndoa zetu? Na baada ya maneno yako hayo mafupi, kisha nimwachie Sharif Hassan hapa, yeye atahitimisha na kutoa kalima shukrani. Karibu sana.
Baba Kiruwasha Center.
Baba Kiruwasha Center.
Na pia elimu ipo, kama nilivyosema, elimu ipo kwenye vitabu. Zawadi mahususi kwa bibi harusi, mpelekee mkeo kabla hajafika kwenye Baba Kiruwasha Center, akutane na kitabu kwanza, aanze kumuona Baba Kiruwasha mapema ili upate mambo mazuri. Kuna maneno mazuri kwa bibi harusi, alafu itakuja zawadi mahususi kwa bwana harusi inshallah. Mimi ninachoomba ndugu zangu, tumejisahau. Ndoa ni ibada. Allah aliposema kwamba wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hakutuambia tufanye ibada tu moja kwa moja, kwa kuona kwamba akili zetu hazina upeo wa kujua Allah anataka kuabudiwa vipi. Kaleta vitabu, akaleta na mitume. Mitume ni waalimu watakaowafundisha watu yale yaliyomo katika vitabu vyake Allah. Mle ndio mna ibada, mle mna haramu, mna halali, mna nini. Kwa hiyo mpaka ndoa na ni ibada. Allah na mtume wake wameweka kila kitu kwamba ili muishi vizuri basi muende hivi, muende hivi, muende hivi. Cha msingi tupate elimu ya ndoa kabla hatujaingia kwenye ndoa. Jamani, tusomeni kama tunavyosoma sehemu nyingine. Wataka mtoto wako awe injinia, awe rubani, unampeleka akasome. Na hapa pia binti yako anapotaka kuingia kwenye ndoa apate elimu ya ndoa, anapotaka kijana kuingia kwenye ndoa apate elimu ya ndoa, ili mambo yawe mazuri. Na hususan tuwafundishe watoto wetu dini. Dini ndio yenye mambo yote, maana kule umeambiwa muoe mke mwenye dini na huku mke aolewe na mume mwenye dini. Watoto wetu tuwasomeshe dini. Dini tumeipiga teke sasa. Mkiangalia nyinyi wenyewe tumeipiga teke. Gharama za dini ni ndogo, lakini hatuna mpango. Gharama za masomo mengine, una watoto wanne, kila mmoja unamlipia milioni 3, lakini 2,000 ya kumfundisha mtoto wako dini hutaki. Wallahi tunaenda kuchoma tusipojirekebisha. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Watoto wetu tuwafundishe dini. Kwenye dini ndio kuna mambo yote hayo. Mtu ajue mume wake ana thamani gani kwake. Wanawake wengi hawajui thamani ya mume. Yeye thamani ya mume ni kumnunulia kanga, kumnunulia sigari nini. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Na mume naye ajue thamani ya mke wake. Kutwa Mtume alikuwa anasema istausu bin nisai khaira. Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, kuna vitu kwa vinamsumbua katika roho yake, mwanamke na yatima, naondoka sijui itakuwaje huko nyuma. Fastausu bin nisai khaira, yote yanatakiwa yasome haya. Hatutaki kusoma, watu kisha swali basi wamekwisha. Bado tujiangalie sisi wenyewe, tuwaangalie na watoto wetu. Wasia wangu kwenu, tuwafundishe mabinti zetu na vijana wetu dini. Dini jamani, dini, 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 dini tumeitupa, na ndiyo maana walimu wa dini wanakuwa ni dhalili. Tunaowadhalilisha ni sisi na maneno mabaya kuwaambia.